Ni mwendelezo wa taarifa zetu kupitia KTV TZ Online. Wavuvi wa samaki eneo la Malindi Zanzibar wamelalamikia hali ngumu ya upatikanaji wa samaki wa kipindi hiki, huku wakipaza sauti zao kupitia KTV kuiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwapa uhuru wa kufanya shughuli zao za uvuvi na kupewa thamani kwa kuwekea mazingira mazuri katika kazi zao. Kizungumza na KTV, Omar Shahame ambaye pia ni moja kati ya wavuvi wa eneo hilo amesema kwa sasa wamekuwa na hali ngumu ya maisha kutokana na uhaba wa samaki.
Sisi kama wavuvi na mimi kama mvuvi ambaye kwa nishavua, nishatumia zana zote za uvuvi, na nashukuru sasa hivi kipindi hiki kama hiki basi ni wakati mzito sana wetu sisi wavuvi, kwa sababu tunatoka kimazingira magumu, kwamba maisha yanakuwa ni mazito sana, lakini tunaenda hivyo hivyo kupambana nayo. Na hata tukienda kule baharini maji yanakuwa yanavuta, yale kila ukitafuta samaki unawaona, lakini huwezi kuwafanyia ile kazi yao unaotakiwa ukawapata, kwa sababu ya kwamba maji yanabadilika na miongo, halafu na maji yanavuta kwa nguvu. Neno langu mimi nasema kama wavuvi tusaminiwe tu basi, maana wavuvi tukisaminiwa huwa tunakuwa na kipaumbele na sisi kutafuta wale samaki wengi. Sasa sisi tukitoka kwenda hapo kidogo tushakamatwa. Tukija na samaki kuuza pale, kama tumepakia samaki kwenye gari, tukiingia nao mitaani nao wanakamatwa. Sasa na hapa tukija hapa soko yenyewe haikizi hii, kunafika hatua tunakuja na samaki kama ndoo mbili, basi hujapata hata kijio.
Kwa upande wake Salim Mwalimu ameeleza sababu ya kukosekana kwa samaki baharini, kitu ambacho kinawapa wakati mgumu sana kuendesha maisha yao.
Kwa sasa hali yake jinsi ilivyo ni kulinganisha na hali ya masuala ya ubadilikaji wa hali ya hewa ya upepo, yani mabadilikaji, yani kuna mabadiliko ya hali ya hewa huku baharini. Sasa kwa kipindi kama hichi kinakuwa lazima kinakuwa kina mfumo kama huo, kwa sababu kuna kipindi chengine unaweza kufikiria kwamba kwa muda kama huu kukawa kuzuri kutokana na hali ya hewa ya bahari na jinsi kulivyo, na kuna kipindi kukawa si kuzuri, unaona? Kwa sababu mabadiliko yapo. Hii bahari ndio ilivyo na mabadiliko.
Ni taarifa hiyo kupitia KTV TZ Online. Ili uweze kupata taarifa zetu kiundani, tembelea kupitia Instagram, Facebook kwa kuandika KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.